Taufik Turki atakuwa mchangiaji wetu wa mwisho kwa session yetu ya asubuhi.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza yote naomba nimchukue fursa hii Taala kutujalia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani uwe salama na baraka kwa taifa zima. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anaendelea kuifanya. Hatima yote kulikuwa kuna swala bunge lililopita tulikuwa tunahojiana sana katika swala la tozo. Kila mmoja anapiga kelele tozo tozo tozo. Lakini sasa hivi toka tumekuja wote wamekaa kimya kwa sababu zile neema za tozo kila kona ya Tanzania zimefika. Hivi tunavyoongelea mpaka mimi kupitia jimboni kwangu na skuli ya sekondari sasa hivi hapa ninameremeta na spidi yake kali. Kwa hivyo naipongeza sana kwa ubunifu na lakini kuzitumia hizi pesa ipasavyo kwa kila Mtanzania kupata zahanati na skuli kila kona. Kwa hivyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa maamuzi hayo. Pia nataka niipongeze serikali kwa kuja na suala la postcode, pia na suala la sensa, kwani mataifa yaliyoendelea hizi masuala mingi pengine watu waelewi kwa nini hizi postcode na sensa na umuhimu wake. Postcode tunapata kujua kama kuna kifaa mtu yoyote unataka kumpelekea, unajua njia gani, mtaa gani, nyumba gani unampelekea, unapata ile postcode. Na kwa kupitia sensa unajua ndani ya nyumba ile kuna watu wangapi, wana mahitaji aina gani. Sasa kupitia hizi mbili ndio mataifa mengi yameweza kuendelea. Sasa mimi hoja yangu au mchango wangu uko sehemu moja. Tunaweza tukawa na sensa, tunaweza tukawa na postcode, lakini kama hatuna mfumo wa kuwezesha watu kuitumia hizi postcode tutapata athari kubwa sana. Vipi? Wenzetu sasa hivi wana database. Kupitia database ndo service industries wanapata kodi. Leo kila siku tunatafuta tunabuni kodi kwa ajili ya mradi, ndio maana vifaa, bidhaa zinapanda bei. Lazima sasa hivi tuondokane katika kwa mlaji tu, twende katika services. Tukipitia sasa hivi ukitizama kuna mitandao ya booking.com, kuna Airbnb. Hatuna mfumo wa kuweza direct kupata hizi kodi. Watu wanalipa, wanapata pesa zao, serikali inakosa kodi zile kwa kupitia watu kukodishwa. Halikadhalika kuna mataifa makubwa ya Google, ma Facebook wanafanya biashara na watu wengi sana. Sasa hivi tunafanya sisi online purchase, lakini tunachofanyika serikali inakosa kodi zao. Nachoomba sana tutafute mfumo wa kuhakikisha tunadhibiti kodi zetu kuweza kuzipata. Na haya yote haitowezekana kama hatujawekeza katika elimu ya artificial intelligence. Nimeongelea bunge lililopita na safari naongea tena. Jamani, dunia inapoelekea inaenda katika dijitali. Hakuna jambo hata moja linotumika bila artificial intelligence. Bado elimu yetu hatujawekeza katika artificial intelligence. Juzi Rwanda wameanza kwa kuwa wanataka kuwa ni sehemu ya market yao ya AI. Sisi tuko wapi leo? Mpaka unamaliza university somo la coding hatujalianzisha. Wenzetu kuanzia darasa la 6 coding inakuwa ni compulsory, lazima watu wafundishwe coding. Wanajua dunia ijayo haitakuwa ya mikono tena, itakuwa dunia ya akili. Lazima tuwekeze elimu yetu katika digitalization. Na ombi langu mahsusi hilo. Kwa kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna wenzetu walemavu wa kuweza kuzungumza na kusikia. Tunafurahi sana kwa sasa hivi television zote wanakuwa wanaweka sehemu kwa ajili ya watu kufahamu, lakini sisi lazima pia tuanzishe katika madarasa japo zile saini ndogo ndogo za kuweza kuongea nao. Mtu anaye mahitaji yake, haiwezekani mtu ana mahitaji leo akawa mahitaji yake mpaka kufanyisha kwa mkono hivi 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 hivi, haipendezi, tunanyanyapaa. Kwa hivyo naomba sana katika kupitia sekta ya elimu tuanzishe at least kuwa na curriculum ya kuanza masuala ya sign language, lakini swala la artificial intelligence sio tena swala la kulipia, lazima tupe kipaumbele chake. Dunia ndipo inapoelekea. Nashukuru sana, naunga hoja, asanteni sana.